Simama, lakini mama akiteleza to the whole family iko chini, lakini akisimama na Mungu hiyo familia itaokolewa. Kwa hivyo tumeona hawa mama walimwambia, yani walikumbuka yale mazuri Mungu aliwafanyia. Si hata wao walikuwa na kizazi chao na Mungu pia alikuwa amewapea. Kwa hivyo walisema sisi tunamuogopa Mungu kwa maana sisi hata sisi ametupea nini? Ametupea kizazi. Kwa hivyo hawakuchukua ile nafasi walipewa na king ati waogope king. Kwa hivyo hapa tunaona king, yani tuseme boss wako anaweza kukuamrisha kitu ufanye, na kama humuogopi Mungu utafanya kinyume na Mungu. Kwa hivyo mwanzo ni kumuogopa Mungu, umuogope huyu Mungu. Lakini usipomuogopa Mungu utafanya vile nani boss wako atakwambia. Unaweza kuwa pengine ni kazini, unaweza pewa ambiwa ufanye kitu fulani, na unajua hii kitu nikifanya itamuaffect mtu fulani, pengine hata huyo mtu atafutwa kazi, pengine ni tetezi tu umepeleka kwa boss, huyo mtu atafutwa kazi. Na ujue akifutwa kazi, ile mshahara alikuwa analipwa sie tunaongezewa wewe yako itakuwa ile ile. Kwa hivyo tumeona hawa mama walisimama thabiti, hawakuua wale watoto. Na kuua ni mara mbili. Unaweza kuua kimwili, ile tunajua kuua. Kuua tumesema ni mara mbili. Unaweza kuua kiroho, unaweza kuua kimwili, tunajua. Unaweza hata mama pengine achukue auwe kiumbe cha Mungu, ujue umeua. Kuna watu hawatajua, lakini ujue umeua. Hapo umefanya makosa, humuogopi Mungu. Na kuna hii ya kiroho, unaweza kuua ndoto ya mtu, unaweza ua talent ya mwenzako. Nitumie tu mfano wa waimbaji. Unaweza pata wewe unajua kuimba ni sawa, Mungu amekupea sauti, lakini kuna huyu mdogo tu anataka kujiinua hivi, lakini badala ya wewe umcoach vizuri, unamwambia hata hiyo sauti yako hata hufai huku, lakini ungemsimamisha, ama pengine hata wewe umetoa nyimbo zako. Si kuna wasanii wanakuanga hivyo, wametoa nyimbo, wanajua huyu nikimsaidia atakuja kufanya nini? Kunipita. Kwa hivyo atakuwa yeye nyimbo zake ndio zinaendelea sana, sio zangu. Lakini sio wasanii peke yake, hata kanisani kunaweza kuwa na kitu kama hicho, kunaweza kuwa na wivu. Kwa hivyo kama Mungu amekubariki na kitu, tuseme tutumie hii talent tu ya uimbaji, msaidie na mwenzako, mpeleke mpaka pale sauti yake, usimkemee. Ndio huko unakuza talent yake. Lakini ukimkemea ataachana na kuimba, na ujue pengine ulikuwa unataka backup, wewe utakuwa unaimba peke yako, lakini huku nyuma hakuna nini. Kwa hivyo hakuna kitu unaweza fanya peke yako, lazima kukue na mwenzako, na watu ni kusaidiana, na tusimame na kazi ya Mungu. Hapa tusome Proverbs 31 10 18. Tunaenda haraka haraka. Almost saa 7.
Methali 31
10 to 18.
10 hadi 18 inasema, mke mwema ni nani awezaye kumwona? Maana kimo chake chapita kimo cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya siku zote za maisha yake. Hutafuta sufu na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo. Afanana na merekebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali. Tena huamka kabla haujaisha usiku, huwapa watu wa nyumba yake, nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu. Hujifunga nguvu viunoni kama mshipi, hutia mikono yake nguvu. Huona kama bidhaa yake ina faida, taa yake haizimiki usiku.
Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma hapa how hard it is to find a capable wife. Wanaume, how hard it is to find a capable Lakini hapa tunauliza, tunaambiwa how hard it is to find a capable wife. Kumaanisha wanawake ni wachache. Wako lakini ni wachache. Huyu tumesoma, her husband put his confidence in her and he will never be poor. Kwa hivyo wanaume mnaweka confidence. Confidence ni na Kiswahili?
Ujasiri.
Matumaini,
Ujasiri.
ujasiri kwa huyu mwanamke, ili nini? Usije kuwa maskini. Kwa hivyo first mwanamume, huyu mwanamke umeambiwa umeweka ujasiri wake, yani umemwaminia huyu mwanamke. Kwa hivyo hutakuwa maskini, na si maskini peke yake, yani kila kitu chako kitaenda vizuri. Na as long as she lives, she does him good and never harm. Kwa hivyo pia huyu mwanamke atakapokuwa akiishi hatakuwa anamdhuru mwanamume ama tuseme familia yake. Tumeona huyu mwanamke huwa anaamka mapema. Niwaulize swali kwa nyumba, si tuko na wazee, watoto wote tuko hapa kwa jumla. Nani huwa anaamka mapema asubuhi?
Mama.
Si ni mama? Na nani analala wa mwisho?
Baba.
Mnaona pia ni mama. Kumaanisha mama ako na role kubwa sana kwa familia. Na nimesema si familia ya nyumbani tu, bali na kanisani. Kwa hivyo tumeona hata mama huamka mapema, anatayarishia watoto wake.
Na analala
Na akitayarishia watoto wake pia familia yake iko hapo, pia mwanaume naye yuko hapo. Kwa hivyo wanaume wa mama, tusidhuru familia yetu. Hebu niwaulize, huyu mama huwa anaamka mapema sana, anaenda anatayarisha familia yake.
na analala kuchelewa.
Na ukiona pengine mwanaume ameamka mapema, ako na shughuli zake binafsi, si ati za familia, ama awe anasafiri hiyo siku ameamka mapema, gari simuache. Wanaume siwaingilii, lakini tunaongea ile ukweli iko. Lakini huyu mama aliamka mapema akatayarisha watoto wake. Ukienda kwa hizi tauni kubwa kubwa, wakati kama huu shule zimefunguliwa, utapata watoto wanang'ang'ana kuvuka barabara wakiwa peke yao. Ushaijiuliza mama zao wako wapi? Ushaijiuliza hao? Na huyu mtoto yuko smart, kumaanisha ametayarishwa na ametayarishwa na mama. Lakini ako katoto kana struggle kufanya nini? Kuvuka barabara, lakini ako peke yake. Unaweza mpata tu yuko stranded hivi. Hao wamama, kama ushaijiuliza hao, yani hao watoto mama zao yuko wapi? Mbona wanawaachilia? Mwanzo usikashifu mama ati ameachilia mtoto. Huyu mama ile saa aliamka mapema akatayarisha mtoto. Masaa ya mama ya kwenda kazi na ya mtoto hailingani. Kwa hivyo alitayarisha mtoto akamwambia, ukiona tu mwangaza hivi, wewe toka uende nini? Shuleni. Mamake ameenda sokoni, ameenda marikiti, ameenda kuchukua vitu. Kwa hivyo ukiona mtoto barabarani, wewe tu mchukue mvukishe kwa barabara, tusaidiane. Usianze kuuliza huyu mamake yuko wapi. Mamake aliamka kitambo, alienda kazini. Na hata ameambia mtoto, ukiona mwangaza tu imetoka, wewe toka tu uende. Kwa hivyo tunaona mama ana kazi kubwa sana. Unaona hapo mama venye huwa anaamka. Na mwanamke mwenye hekima huwa wa kwanza kuamka na huwa analala wa mwisho. Japo tumeagree hivyo. Kanisani pia tuwajibike. Apart from kuangalia familia zetu, pia na kanisani kama wamama tuwajibike. Kanisa husimamishwa na maombi. Na ni akina nani wanaomba sana? Sema ile ukweli. Hata kulilia Mungu, kitambo mwanaume aliye kuna kitu. Lakini kwa wanawake huwa wanamlilia Mungu. Na Mungu anasema husikia maombi ya wanawake. Yaani wanawake tukilala, mjue kila kitu imefanya nini? Kanisani kutainama, nyumbani pia kutainama. Kwa hivyo mwanamke ni kusimama. Nimesema Bwana, kilio chetu Mungu huwa anasikia. Na kwa nyumba ya Mungu kazi ni tele, wafanyikazi ndio wachache. Kwa hivyo hebu jiulize, apart from Wenye tumekaa hapa kuja kanisani siku ya leo, kuna huduma ingine unamfanyia Mungu apart from hii ya leo? Hiyo jiulize. Apart from Sunday, kuna huduma ingine unamfanyia Mungu? Na apart from kuja kanisani, unafaa ukuwe na huduma. Huduma, nimesema kazi ya Mungu ni nyingi. Kuna kutembelea wagonjwa, kuna kutembelea wajane. Hiyo pia ni kazi ya Mungu. Unaenda unamfariji, pengine alikuwa na msongamano wa mawazo, ukiongea na yeye atafunguka. Ndio maana unapata watu wengi wako na depression. Lakini tukisimama na kazi ya Mungu, ndio maana nimesema kazi ya Mungu ni nyingi, wafanyikazi ndio nini? Wachache. Na hakuna dhabihu iliyo bora kama kujitoa kwa Mungu. Kitu ya kwanza ni kujitoa kwa Mungu. Sadaka ya kwanza ni ujitoe kwa Mungu, ndio hiyo ingine ifuate. Juu unaweza kuwa pengine unaweza sema si ni pesa tu inahitajika, mimi nitawatumia. Kumbe kulikuwa kunahitajika hata uwepo wako kuwa mahali gani? Mahali pale. Juu pengine ni pesa ni sawa, pengine ni mgonjwa atanunua dawa, lakini nani ataendea hiyo dawa? Si lazima ukuwe na mtu. Kwa hivyo ndio nimesema kazi ya Mungu ni nyingi, na nimesema dhabihu ya kwanza kujitolea kwa Mungu ni wewe mwenyewe. Hiyo ndio sadaka ya kwanza na iliyo bora zaidi ni ujitoe kwa Mungu. Tusome Matthew 16:24-25.
Mathayo 16
24 25.
24 hadi 25 inasema, wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo tumeona kama unataka kumfuata Yesu, mwanzo ujikane wewe. Kujikana ni nini? Ni kuachana na shughuli zako. Unaweza acha shughuli zako ukamtumikie Mungu. Hiyo ndio sadaka ya kwanza. Umeacha shughuli yako, umeenda kumtumikia Mungu. Ndio tumesema pengine kuna mahali pengine wamama wanaenda mahali ama wazee wamepanga, lakini wewe umesema mimi sitoweza. Hebu jiulize hiyo sababu unapea mwanadamu, ukimpea Mungu ataikubali? Mwanzo unajiuliza hivyo. Kwa hivyo tumeona mwanzo ni ujikane. Mwanzo, if anyone want to come with me, he must forget self, carry his cross and follow me. Kwa hivyo lazima umfuate Yesu, lazima ujikane wewe mwenyewe. Kwa hivyo hapa ni kujinyima, kumtumikia Mungu kwa hali na mali. Kuna mahali inaweza kuwa haihitajiki pesa, hakuna pesa inahitajika hapo, inahitajika wewe mwenyewe. Kwa hivyo katika hiyo masomo zile tumejifundisha, ya kwanza ni first umuogope Mungu. Kitu ya kwanza ni umuogope Mungu. Kwa kuwa ukimuogopa Mungu hutafanya kinyume chake. Kama wale wanawake tumesoma, wale walikuwa wawili midwives, walikumbuka yale mema Mungu huwa aliwafanyia. Ndio maana wakasema hatuwezi kuua hata ni dhambi. Na wakakumbuka vile King alipowaambia waue hao watoto, lakini wao walisema kwa vile sisi tunajua tukifanya hivi tunamkosea Mungu. Wajua heri mkosee mwanadamu kuliko mkosee Mungu. Afadhali mwanadamu akuchukie, lakini Mungu umempendeza. Kwa hivyo hawa wamama walimuogopa Mungu, na tuwe tunakumbuka hawa mama si walikumbuka vile Mungu aliwafanyia, walikumbuka. Kwa hivyo walisema vile Mungu huwa ametusaidia na ametupea na familia zetu, pia hawa watoto tuwaache waishi. Kwa hivyo walitambua. Kwa hivyo hata wewe mshirika ulio mahali hapa, kumbuka tu na safari tu umetoka na Mungu, mahali Mungu amekutoa. Si huwa tunasema pengine unapitia challenges, unasema Mungu, kumbuka jambo moja nishaikufanyia na mimi uniepushe na nini na hii ninalopitia. Hata wewe ukijaribiwa, Amekufanyia ili na wewe usifanye kinyume. Kwa hivyo isiwe ni sisi tu tunamkumbushanga Mungu, si ndio? Juu tunasema Mungu, kumbuka jambo moja nishaikufanyia. Sasa hapa kumbuka yale Mungu amekufanyia ili usimtendee kinyume chake. Kwa hivyo tumesema lazima tumuogope Mungu. Nilikuwa nimeuliza kama kuna nurses hapa. Hakuna daktari. Kama angekuwa nurse, tumuogope Mungu. Mama asije kujifungua mahali pale hospitalini, mtu mwingine akuja kunyemelea kwambie kama ni baby boy, huyo mtoto fanya vile utakavyofanya, hata kama ni kukulipa nitakulipa, huyo mtoto unipe, ama umbadilishe na baby girl. Na kwa nini boys huwa wanadhamani sana? Juu unasikia boy na girl, unaweza, yani tuseme kwa familia, pengine unaweza jifungua wasichana peke yao na ujifungue vijana watupu, lakini utapata yule mama amejifungua wasichana peke yake, kuna vita pengine anapitia kwa hiyo familia, na ujue wote ni watoto. Nani alipeana hao watoto? Ni Mungu, si ndio? Lakini utapata kuna vita pale, ati kwa sababu hujapata nani? Mwanamume. Hujapata nani, Mama Kamau? Mwanamume. Hujapata mwanaume. Na ukumbuke mwanamke, mwanamume ni Mungu huwa anapeana. Unaweza hata pata pengine huyo mama amejifungua. Mama huwa tunapitia mambo mengi, na ndio maana nimesema tuna majukumu mengi. Unaweza mama umebeba mtoto wako miezi 9. Huwa unajua umebeba nani? Sura yake hata unaijua, ni siri ya Mungu. Lakini utakapojifungua, God forbid, pengine awe ni mlemavu. Huyo mlemavu unaweza achwa naye hospitali. Ukweli ama uongo?
Ukweli.
Utajipata umeachwa na nani?
Na huyo
Na huyo mtoto wako peke yako. Mwanaume anaweza kuwa hamuogopi Mungu ama awe anamuogopa Mungu, lakini tu shetani atumie tu hiyo nafasi ya nani? Ya mtoto. Mwanaume anakuambia ama baba mtoto anakuambia, sisi kwetu hakuna watoto kama hawa. Hawa watoto wametoka kwa kina nani? Obviously kwa kina mama. Ndivyo anavyomaanisha, lakini si hivyo inakuanga, si ndio? Lakini utapata huyu mama ameng'ang'ana, ameng'ang'ana na huyu mtoto, na huwezi tupa mtoto wake. Kama kuna watu wanatupwa wanafanya makosa, lakini mama mwenye anajielewa na anamuogopa Mungu, huyo mtoto wake atasimama naye, hawezi mtupa. Kwa hivyo tumeona Manase, msitumie chance, usiambiwe na mtu nitakulipa pesa uuze mtoto wa mama, uuze mtoto wa mama. Mama huwa anapitia mambo mengi sana na magumu sana. Hapa tunajifundisha ni kumwogopa nani? Mungu. Aidha wewe ni mwanamume, mwanamke, vijana, watoto, ni kumwogopa nani? Kumwogopa Mungu. Kuna walimu in the house, teachers, Madam Lea, Mr. Mwanzi, Madam Joyce, si kuna walimu hapa? Tufanye nini? Tumuogope Mungu. Usipe watoto mtihani kisha uwape na majibu. Hapo hujamuogopa Mungu. Si ndio walimu? Usinunulie watoto bomba au wapite mtihani. Utapitisha daktari mwenye atakuja kuuza mtoto. Na kudunga shindano yenye sio.